Naam, mojawapo ya furaha kuu kwa mama ni kumuona mtoto wake kwa mara ya kwanza, awe ni mtoto wa kwanza, wa pili, wa tatu, ambaye ameweza kumbeba kwa miezi 9 tumboni mwake akiwa hai na afya njema. Lakini wakati mwingine hali huenda haifanyiki hivyo, kama ambavyo tutakuwa tunasikiliza simulizi la mama mmoja akitokea kule Bukoba, amesafiri hadi mjini Dar es Salaam kutafuta usaidizi wa watoto wake. Je, watoto hawa wana matatizo gani? Hebu tumsikilize. Na pengine mama, tujitambulishe tu kwa majina ambayo ungetaka msikilizaji na mtazamaji aweze kupata na kutueleza kidogo kuhusu historia ya hawa wanawako wa kwanza, wa pili na watatu.
Ndiyo, mi kwa majina naitwa Aisha Yusufu, natokea Bukoba. Ni mama wa watoto 7, lakini kati ya hao 7 mtoto wa kwanza, wa pili na watatu wana matatizo. Wamepata changamoto ya matatizo kiafya. Na kiafya sio kwamba wanaumwa ya kulala, kwamba wanasikia maumivu masaa yote kulia, lakini kwa kiafya walionayo ni bora hata wangekuwa wamelala, wanalia, unajua mtoto analia, anaumwa hiki, anaumwa hiki, lakini wale hawako hivyo. Maanake kiafya walionayo ni matatizo ya homoni, tuseme matatizo ya jinsia zao ziko tofauti. Yaani maanake wanazaliwa wakiwa na jinsia moja ya kike na majina wanatumia ya kike. Lakini inapofika mbele kwenye, najua akiwa mtoto umemzaa, utamuandaa kwa kumfanyia usafi, kumuogesha mpaka inafika ule umri wa kumfundisha yeye mwenyewe kwamba hapa amefika umri wa kujitambua, ila anatakiwa ajifanyie hata kama sipo nimesafiri au huwezi kujua mapenzi ya Mungu nimefariki, inatakiwa ajitambue kwamba hapa natakiwa kuoga, natakiwa kufanya hivi. Kwa wakati wa kumkabidhi hayo majukumu kwamba aanze kujisaidia kufanya hivi, kujisafisha hii, na uona tu siku namwangalia kwenye miaka 9, 10, 11, kwenye ile jinsia yake anakuwa amezaliwa nayo ya kike, sio kwamba na yenyewe inakuwa ni jinsia ya kike iliyokamilika, maana yake inakuwa ni iko silidi, tuseme maana yake ina tundu tu la mkojo, hamna sehemu ya mwanamke ya kukutana na mwanaume, hamna sehemu ya kupita mtoto, yani ni sehemu tu ya tundu la mkojo tu. Alizaliwa na jinsia ya kike na ndo majina akawa anatumia ya kike, lakini kwenye kukua ukiangalia matendo yake, muonekano wake, akaenda anakuwa anabadilika. Lakini sisi hatukujali, pamoja na jamii kuwa inaona kwamba mtoto anafanana wa kiume, lakini ni wa kike, anavaa gauni, anavaa sketi. Ikawa wanaoneshana kuwa kituko, anaonekana kuwa kituko pale, lakini sisi tukachukulia kwamba wapo wa mama, unamuona ni mama, ana familia, ana watoto, ana mume, lakini ukikutana naye kimuondoko, yani anavyotembea, alivyokaa ni kama kiume. Kwa hiyo alivyokuwa huyo mkubwa, tukachukulia kwamba watu wanasema yeye anafanana wa kiume, tukachukulia huenda na yeye ni miongoni mwa wale wanaokuwa hivyo. Pengine akikua atapata matiti, ataenda blidi kawaida, atakuwa kama wale mama wengine, atapata familia. Lakini ikaenda kinyume. Kwenye miaka 10 na 10, 12, 11 akabadilika, ikaja jinsia ya kiume.
Na basi nimepata fursa ya kukutana na ndugu mmoja kati ya wale watatu ambao walizaliwa na changamoto ya kuwa na jinsia mbili. Nimekutana na kijana huyu ambaye tayari amehitimisha utu uzima, lakini kutokana na usalama wake na usiri mkubwa ambao unazunguka swala hili la watu ambao wanazaliwa na jinsia mbili, hatuwezi kudhihirisha sura yake wala kudhihirisha jina lake kamili. Kwa hivyo nitampatia fursa kwa jina ambalo atakuwa akitumia ili aweze kutueleza zaidi kuhusu maisha yake katika utu uzima huu. Ameona mengi. Hebu sasa tuweze kumsikiliza. Tueleze jina lako na pengine utupatie historia kidogo kuhusu maisha yako.
Mi jina langu naitwa Tom, ni mzaliwa wa hapa nchini Tanzania. Naweza kusema ni mwathirika au mhusika wa changamoto hii ya jinsia tata au jinsia mbili kama wengi wanavyosema kuchukulia. Mimi binafsi nilizaliwa nikiwa na jinsia moja ambayo nilikuwa ni jinsia ya kike, lakini katika na jina nikawa nimepewa jina ambalo ni la kike kama Natasha, lakini katika ukuaji kufikisha miaka 8 Ile jamii inayonizunguka, watu wanaokuwa wananizunguka wakaanza kusema, ah, mbona na mtu huyu kijana mbona ana muonekano wa kiume, yani mbona huyu binti lakini ana muonekano wa kiume. Basi ni ikawa inakuwa changamoto, nikaanza kupitia changamoto actually ya muonekano, lakini hata wale walikuwa wananizunguka, wazazi, shule, jamii pia. Kwa hiyo ikawa nimeenda hivyo hadi kufikisha miaka umri miaka 13, kweli kama ambavyo ilikuwa ni muonekano, ikawa kweli imejitokeza jinsia ya kiume pale pale ilipokuwa jinsia ya kike. Kwa hiyo ndo ilikuwa mwanzo au zaidi ya ile changamoto yangu sasa kwenda kwenye sura nyingine zaidi. Binafsi naweza kusema kwamba ilikuwa hatua ngumu sana, au niliweza kupitia changamoto ngumu, kwa sababu mimi mwenyewe kwa mfano kama vile nilivyozaliwa, nilizaliwa nikiwa najua ni hivi na wazazi na ndugu au kwa walivyokuwa wanichukulia, lakini baadaye ilipoanza kujitokeza hii namna nyingine, kikweli niweza kukutana na vitu vigumu sana hata mimi mwenyewe. Ikapelekea mambo mengi sana, ni mengi ambayo nimekutana nayo. Mfano kama vile ambavyo nilivyozaliwa, ni kwamba nilivyozaliwa kwa kuwa wengi walijua kwamba ni wa kike amezaliwa. Kwa hiyo ikawa nimepewa jina ambalo ni la kike. Na kwa labda kwa huku sisi hata wazazi wakawa wamenitoboa hadi masikio na nikawa navaa hadi mavazi ya kike kwa sababu vile tu nilivyozaliwa wao waliona kwamba nimezaliwa kama kike, kwa hiyo wakanitambua kama mwanamke. Kwa hiyo linapokuja swala la kwamba mimi nilifikia hatua ya kubadilika, hiyo pia ilikuja kuwa jambo jingine na ni jambo la kustajabisha au kushangaza mbele ya jamii, kwa sababu inapotokea mtu anamjua hivi lakini anaanza kuwa muonekano wa hivi, kikweli ilikuwa ni ngumu sana.
Ni ngumu kukubali.
Nilianza kupitia ugumu mkubwa sana, kwa sababu hii ni yale ambayo ilipelekea vitu vingi mimi nikavikosa, ikiwemo pia shule. Shule mimi niliweza kuvumilia primary nikamaliza, lakini nilipokuja kwenye sekondari, kwa sababu bado nilikuwa nalazimika kwamba nizidi kutumia nguo za kike na nitumie jina la kike, ilikuwa changamoto kubwa sana, kwa sababu nilikuwa na yani ni vile najiita wa kike, jina la kike, lakini muonekano ni wa kiume. Kwa hiyo haikuwa jambo rahisi sana.
Rahisi, haikuwa rahisi. Na sasa wa pili na watatu, kwa hivi sasa wako hospitalini, wamepelekwa hospitalini. Mmoja, pengine tueleze kidogo kuhusu hao, wana miaka mingapi na kwa hivi sasa wana viashiria vipi na shida kuu ya hawa watoto ni ipi?
Viashiria walivyo navyo ni vile vile tu vya kama yule wa kwanza. Baada ya kugundua huyu wa kwanza na huyu akawa amegundulika wa pili anayemfuata ambaye ana miaka 17 sasa hivi. Kwa hiyo alipogundulika yule wa pili, lakini yule akagundulika kupitia sauti. Kupitia sauti sura ikawa inabadilika, mara inarudi kike, mara inarudi kiume, lakini akawa haeleweki eleweki. Lakini kwenye kuendelea, na yeye ni mtu anayependa mpira. Kwa hiyo akawa anaingia kwenye michezo, ukiangalia michezo sasa nikawa napata maelekezo, wananielekeza kwamba angalia, mchunguze mtoto, ukiwa na mtoto unajua kwamba anacheza mchezo hii, atakuwa ni huyu, ni upande huu. Sasa nikawa namchunguza kwenye kuchunguza, na yeye akawa na matendo yale yale ya kaka yake. Aliamka ni dada, lakini baadaye akawa kaka, na yeye akaamka hivyo hivyo, akawa michezo yake ni ya kiume. Kwa hiyo mpaka sasa hivi akuja kufika hapo Muhimbili, amefika tu kwa njia ya kufanyiwa matibabu. Tumeomba tu msaada, tumepata msaada, tumepata ufadhili, ndio umeoleta wako hapo Muhimbili. Na watatu na yeye ni hivyo hivyo, kama hao wa kwanza na wa pili ilivyokuwa, na hawa ndivyo walivyo. Na wote hapo walipo Muhimbili ni kwamba zile sehemu zao za kike zipo, wanakojolea kutumia sehemu ya kike, lakini tayari na za kiume zimeshaota. Kwa hiyo hapo walipo wanafanyiwa vipimo, sasa hivi ni kufanya vipimo kuangalia kitu gani watakachokifanya.
Vipimo vilivyokwenda kupima vyote vikawa vinaonyesha kwamba mimi ni kweli nilizaliwa nikiwa wa kike, lakini ndani nilikuwa na via vya uzazi ambavyo ni vya kiume. Kwa hiyo nikawa nimefanyiwa operation na vipimo vilivyoonyesha kwamba mimi inabidi nastahili kuwa wa kiume na sio wa kike. Kwa hiyo nikawa nimefanyiwa operation na nikawa wameziba ile njia ya kike na kuhamishia njia ya kukojoa au sehemu pale panapostahili ambapo ni sehemu ya kiume, ambao ndo mpaka sasa hivi nimerudi upande huo.
Unayo.
Ndio. Ndio. Viashiria vya kike vyote vilipotea. Sina chochote. Yaani ile usema uhalisia wa kike, mimi ilikuwaga ni jinsia tu nilozaliwa nayo basi.
Aha.
Lakini vitu vingine hata maziwa ya kuwahi kuota, labda niseme sikuwahi kupitia kuvunja ungo ezi, hapana, sikuwahi kupitia hivyo vitu. Kwa hiyo hata mimi bale yangu yote nimepitia njia zote ambazo ni halisia kabisa ni za kiume. Mfano labda ndevu na hata muonekano, miguu ile mtu anavokaa, yani ukiangalia mwili kabisa unasema huyu wa kiume, ndio mimi nilopitia.
Mtu wa kiume.
Ndio.
Pole Pole mama kwa machozi. Lakini wewe kama mama umepitia changamoto gani? Unasema we ni mama ya watoto 7 na hawa watatu ndio hawa wako na changamoto hizo za kijinsia. Sasa unasikiaje kama mama? Umepitia changamoto gani katika mazingira ambayo unaishi pale? Hawa watoto wamekuwa wakikuuliza maswali ya aina gani?
Changamoto ninayopitia ni lazima kama mwanadamu uipitie, maana kinapokuja kitu kigeni ambacho ukijui na hujawahi kukisikia na hujui kimetokea wapi, inasikitisha kwamba mnakuwa wamama wengi katika familia na kila mmoja anatamani kulea mtoto wake akiwa mzima na mwenye afya nzuri anayeeleweka. Sasa pengine unakuta kama niliozaa nao wamezaa watoto wao, wanamhesabu ni binti, matiti yameota, amesoma, au ni kijana, anaeleweka ni kijana, amekuwa amefika umri fulani wa mtu anaweza akaangalia sema, na mimi nimepata mtoto nimekuza, amefika wakati huu, amefika umri huu. Lakini sasa mimi inakuwa ngumu kuelewa kwamba najisifu kwa lipi, kwamba ni mtoto wa kiume nimekuza au ni mtoto wa kike. Ninapoona wenzangu wana watoto wanaoeleweka, kwangu inakuwa ngumu.
Jamii.
Anashindwa kuelewa ni kitu gani kilitokea, maana sina jibu. Hata nikiuliza Mungu, Mungu utamuuliza, lakini atajibu yeye kwa wakati wake, na sio mwanadamu kwamba utamuuliza swali hapo hapo akujibu. Na kikubwa zaidi, hao watoto wote wanapenda shule, lakini changamoto iliyokuja shule kwa yule mtoto wa kwanza, alifaulu kwenda sekondari, akaenda, lakini aliishia form 1 hiyo hiyo, hakuendelea kwa sababu ya changamoto alizokuwa anakuwa nazo shuleni, mitaani, kwenye jamii iliyomzunguka, wanamsema, wanamnyanyapaa, wanamsengenya. Alivyoenda shuleni hapakuonekana na ushirikiano hata kwa walimu, wakawa na wenyewe wanamjadili live kabisa, anasikia hivi, wanafunzi wanamsikia, wanamjadili, akawa ameshindwa kuendelea na masomo. Lakini mpaka sasa hivi anapenda masomo, anapenda kuendelea na shule, lakini changamoto aliyokuwa nayo ni hiyo. Lakini kwa sasa hivi amefanywa, anasema anamshukuru Mungu kwa sababu amekuwa hivyo, lakini bado anaomba msaada kwa ile hatua. Naungana naye kama mtoto wangu, kama mimi mama yake, tunaungana kuomba msaada ili aweze kumalizia ile hatua.
Binadamu kuzaliwa na jinsia mbili ni hali ambayo ipo sana katika jamii yetu. Mtoto anazaliwa, wakati mwingine tunafikiri ni wa kiume, lakini kiuhalisia kumbe ni wa kike, au wakati mwingine tunafikiri ni wa kiume, kumbe kiuhalisia ni wa kike. Na hili linatokana na maumbile ya nje ya mwonekano wa binadamu na kuna maumbile yale ya ndani ambayo kwa macho ya kawaida huwezi kuyaona, lakini ukifanya uchunguzi maabara unagundua kwamba kumbe huyu ni mwanaume na si mwanamke. Maisha ya kawaida anaweza akaishi, lakini tatizo kubwa tunalolipata ni la kisaikolojia. Mtoto wa miaka 12 anakuwa ameshajitambua kwa kiasi kikubwa. Ghafla unataka umbadilishe au uanze, alilelewa kama binti, anaitwa labda binti fulani, lakini leo umefanyia uchunguzi ni mwanaume, unataka kumbadilisha awe wa kike. Kwanza moja, mtoto mwenyewe ni ngumu sana kisaikolojia, inamwathiri, lakini wazazi pia kuongea nao mpaka kuelewa inahitaji muda mwingi sana. Kwa hiyo huwa tunaongea nao na tunajaribu kuongea na wazazi kwanza, baadaye na mtoto taratibu tunamwelewesha, na wengi wanaelewa kusema ukweli. Kwa hiyo ni ngumu, lakini kisaikolojia tunaongea nao mara nyingi, si kwamba unaongea nao mara moja, mara mbili, tatu, nne, unarudia, baadaye wanaelewa, basi wanakubali kulelewa katika jinsia, kubadilishwa jinsia. Kwa sababu kubadilisha jinsia tunaongelea kubadilisha kisaikolojia na pia wakati mwingine kwa kumfanyia operation kama ikilazimu.